Mambo vipi mwanamichezo, hii ni Choice Sports. Kumbuka kusubscribe, like, share, comment ili wa kwanza kupata habari zote za kimichezo. Kiungo mshambuliaji wa Dar es Salaam Young Africans, kiungo pekee aliyefunga bao kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns, bao hilo likakataliwa. Amefunguka baada ya kuwasili Tanzania, anasema sina nia ya kuondoka hapa, nililetwa kwa sababu maalum. Kama mpango huo hautakamilika, nitaendelea kusalia kuitumikia timu hii ninayoipenda kwa moyo wangu wote. Hata fedha hazitaweza kujaza upendo nilionao kwa hii timu. Rais Hersi Said alinisainisha hapa kwa sababu ana malengo ya kuona timu hii inatoa mataji ya kimataifa. Hili si kuwashirikisha na nitakuwa hapa kwa kufanya hayo. Naomba mfahamu kwa nini aliniamini na kunileta hapa, yeye pamoja na kamati yake. Matokeo tuliyopata juzi yalininyima usingizi na kukosa amani kabisa, kwani nilikuwa na ndoto za kuisaidia timu kuandika rekodi mpya kucheza nusu fainali ya ligi mabingwa barani Afrika, lakini nimekwama na nimelichukua kama funzo. Mimi pamoja na timu tutatafuta upya na kwa nguvu msimu ujao. Nina deni kubwa la kulipa kwa wananchi. AZIZ Ki aliyejiunga na Young Africans msimu uliopita kwa mkataba wa miaka 2 na amebakiza miezi michache tu kukamilika kwa mkataba wake, huku akifichua ataendelea kuwepo ndani ya kikosi cha Young Africans kwa vile ameshamalizana na mabosi wake, japo alikataa kuweka bayana amesaini mkataba huo kwa muda gani. Ikumbuka baada ya mchezo wa Mamelodi Sundowns kutamatika, alifuatwa na kocha wa Mamelodi Sundowns Rulani Mokwena. Ile ni ishara ya kwamba alikubali ubora na kiwango alichokionyesha kwa mchezo ule Stephane Aziz Ki, kitu ambacho kilizua gumzo kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba labda Mamelodi Sundowns mwisho wa msimu wanaweza kubisha hodi kwa wananchi ili kuweza kuona namna gani wanapata saini ya kiungo huyo hatari ambaye kwa sasa ligi kuu ni top scorer wa ligi kuu ya NBC. Basi AZIZ Ki tayari ameshamalizana na viongozi wa Young Africans, bado ataendelea kusalia Young Africans. Kwa mashabiki ambao walikuwa na hofu kwamba ataondoka au vipi, Stephane Aziz Ki bado hana mpango wa kuondoka kwenye klabu anayoipenda kwa moyo wake wa dhati, na anasema pesa haziwezi kumfanya aondoke Young Africans.